Mambo vipi? Kwa mara nyingine tena tumeenda kukaribisha katika kipindi chako kipendacho cha Urembo Maridhawa, ukiwa nami mtangazaji wako Betule Candidos. Kwa siku ya leo ningependa tujifunze ama tuifahamu ni jinsi gani tunaweza kuzifanya ngozi zetu ziwe na mng'ao hasa hasa usoni. Najua unajiuliza ni jinsi gani tunaweza tukatumia mchele kung'arisha nyuso zetu. Ni rahisi sana. Cha kufanya unahitaji huwe na mahitaji kama haya hapa: mchele robo, maji yako safi, uwe na taulo pamoja na sabuni. Kisha baada ya hapo unachukua ule mchele unaoroweka ndani ya dakika 5. Kisha ukimaliza hapo, baada ya dakika 5 kupita, unachukua ule mchele pamoja na maji yake unayatenga kati ya mchele na maji. Unachotakiwa kukichukua pale ni maji na wala sio mchele. Mchele unaweza ukatumia katika mahitaji yako mengine, lakini tunachotumia hapa ni maji ya mchele. Kingine kinachofuata, chukua maji yaliyo safi na sabuni, safisha uso wako, kausha vizuri na taulo lililo safi. Kisha chukua yale maji ya mchele uliyoyatenga, yanawe. Usitumie sabuni wala usitumie kitu chochote kwa kutumia hayo maji. Chukua maji yenyewe kama yenyewe uliooshea mchele, kisha nawa usoni. Kaa ndani ya dakika 5. Baada ya hapo, chukua maji yaliyo safi, suuza uso wako. Baada ya hapo, ukimaliza, unaweza ukachukua mafuta yako kama ni lotion ama kama ni mafuta tu ya nazi ya kawaida, lakini tahadhari. Kwa wale ambao watatumia tiba hii, napenda kuwashauri kwamba msitumie losheni zenye mafuta. Badala yake mnaweza mkatumia mafuta ya nazi ama losheni zilizokavu. Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment video zetu mpya kadri zinavyozidi kutoka. Lakini pia unaweza ukanifollow on Facebook na Instagram kwa jina la Betule Candidos, pia katika YouTube kwa jina la Korosho TV, ukiwa chini ya udhamini wa ODM Company. Nasema kwa heri, tukutane tena katika kipindi kijacho.